Mheshimiwa Padre Dennis Kunambi, paroko wa Segerea, waheshimiwa mapadri wote, watawa wa kike na wa kiume, wapendwa familia ya Mungu, parokia ya Kisukuru, Nimesemaje? Kwa kweli parokia ni Segerea. Kwa hiyo wapendwa familia ya Mungu, parokia ya Segerea, wapendwa wana kigango cha Kisukuru na wageni wote, tumsifu Yesu Kristo. Baada ya miaka 2 nafurahi tena kurudi kwenu na kukuta hali tofauti sana na niliyokuta mwaka 2022. Ninawapongeza kwa maendeleo ambayo mmeyafanya. Nimefarijika kusikia kwamba kuendana na kukua kwa kigango ambacho kina miezi 2 tangu kifunguliwe, tayari mmeshahitaji kuwa na misa mbili. Nawaombea kwa Mungu kusudi muendelee kukua na kuimarika, mwe kanisa mahalia. Napenda nimpongeze paroko na mapadri wengine wanaohusika katika kuwahudumia na kuwalea. Napenda nishukuru kamati tendaji kwa kuwasindikiza na kuwalea ipasavyo. Namshukuru Mungu aliyenisukuma kufanya ziara kwenu leo, na baada ya kuona niliyoona, napenda kutamka kwamba kuanzia leo Kisukuru ni parokia teule. Na bahati sana kuzaliwa alafu kukaa miezi 2 na kupewa hadhi ya kuwa parokia teule. Mnapokuwa parokia teule mnapewa hadhi, lakini pia majukumu. Tayari mtapaswa kuwajibika kama vile mngekuwa parokia tayari. Na mwagiza paroko wenu, mtaendelea kuwa paroko wenu, ataendelea kuwa paroko wa Segerea, atakuwa paroko wa Segerea na paroko wa parokia teule ya Kisukuru. Kwa hiyo itabidi paroko ajipange, mwe na kamati tendaji, mwe na akaunti ya benki ambayo yeye atakuwa ni signatory, lakini pia muendelee kufanya majitoleo kama mliojitolea, nikaweza nikabariki vyombo vya ibada kwa siku ya leo. Ni matumaini yangu kwamba baada ya muda sio mrefu mnaweza mkastahili Kupewa hadhi ya kuwa parokia kamili. Hilo ni lini linawategemea ninyi na paroko wenu. Mlisema vizuri kwamba mlipozinduliwa kuwa kigango alikuja askofu msaidizi. Ni kweli sio kawaida. Jukumu la kuzindua kigango ni la paroko au msaidizi wake. Lakini kwa kuwa nilifika kwenu nikaamua kwamba ili eneo ambalo lipo sasa lifanywe kuwa kigango, niliona kwamba ni mtume pia msaidizi wangu aje akawaizindue kama kigango. Na leo nimependa kuja mwenyewe niwatangaze kuwa parokia teule. Kama parokia teule, shughulikieni mambo yafuatayo. Kwanza kabisa, hakikisheni kwamba mnalea imani, imani ya kila mmoja wenu. Watoto walelewe katika imani Katoliki. Vijana walelewe katika imani Katoliki. Wakina baba na akina mama walelewe katika imani Katoliki. Na sisi wazee tulelewe katika imani Katoliki. Jambo la pili, kila mmoja alelewe katika maadili ya Kikristo. Imani hutafsiriwa katika maadili. Tunapoishi imani yetu kwa dhati, inakuwa ndiyo mtindo wetu wa maisha, ndiyo maadili yetu. Kwa hiyo tukuze na tuzingatie mwenendo, tabia na mwelekeo wa Kikristo. Jambo la tatu, tulee familia zetu. Familia ni kanisa la nyumbani, na familia ya Kikristo iliyo imara ni kanisa hai, ni kanisa imara na ni kanisa linalompendeza Mungu. Hakikisheni kwamba familia zenu zinalelewa, zinalindwa na pia zinasitawishwa kama kanisa la nyumbani. Jambo la nne, mnazo jumuiya ndogo ndogo, kwa sasa ziko 30. Jumuiya ni kanisa la ujirani. Naomba jumuiya zenu 30 na nyingine zitakazoibuka zisiwe za idadi tu, ziwe ni jumuiya hai, jumuiya imara, jumuiya zinazolinda yale niliyosisitiza, yaani kusaidia kulea imani, maadili, utume, utume wa upendo na huruma. Kati yenu mtakuwa na maskini na wahitaji, hao mwatambue. Na kama jumuiya, kabla ya kwenda kwa paroko kumwambia tuna maskini kwenye jumuiya yetu, kama jumuiya hakikisheni kwamba mnajipanga Walio wahitaji kati yenu waonje upendo wa Kristo kupitia jumuiya yenu. Jambo la tano, endeleeni kuipenda parokia yenu teule. Endeleeni kuwa wakarimu kwa majitoleo. Endeleeni kuisitawisha na kuiimarisha hivyo kwamba ipate kuwa ni kanisa la mfano. Namba 6, nyote jipangeni na jitahidini kuwa wamisionari. Kila mbatizwa ni misionari. Kwa hiyo kwa nguvu ya ubatizo wako tangaza Injili, lijenge kanisa, ujenge ufalme wa Mungu. Ni tamaa yangu kwamba nipate tena fursa siku nyingine kama leo nije nikawapongeze kama parokia. Kila laheri na baraka kwenu. Asante.